Ali Shabani Kamwe, afisa huyo habari wa klabu ya Yanga, aendelea kuwapiga kwenye mshono Simba Sports Club, aendelea kuwapasua haipasavyo Simba Sports Club, na hii ni mara baada ya kupoteza mchezo wao dhidi ya Coastal Union, kwa maana katika mchezo huo Simba Sports Club imetamatisha mchezo kwa kuchukua alama moja ambayo kimsingi imekuwa ni kama imewa disappoint na safari yao ya kuelekea kwenye mbio hizo za ubingwa pengine leo hii zimekatika of course njiani, na pengine tumaini tena halipo la Simba Sports Club kutoa taji la ligi kuu soka Tanzania bara. Ali Kamwe anazungumza nini hapa? Mtazamaji na mpenzi msikilizaji wa Ochu TV popote pale ulipo, ni kujuze tu ya kwamba moja kati ya watu ambao wamejaliwa maneno ya shombo na maneno ya chafu katika tasnia ya mpira wa miguu hivi sasa Tanzania, tunamzungumzia Ali Shabani Kamwe. Yeye amewapia Simba kamwe hawatowahi kujaliwa kulichukua taji la ligi kuu soka Tanzania bara mpaka pale atakapokuwa na staafu kuisemea klabu ya Yanga, na pia akafika mbali zaidi akamtaja afisa habari mwenzake wa klabu ya Simba Ahmed Ally akisema, of course Ali Kamwe amemzungumzia Ahmed Ally katika mazingira ya utani, ni kama prank fulani, lakini of course inaumiza, it hurts, na of course ina disappoint, ina discourage ya kwamba hatakuja kuliona, hatakuja kushika na hatakuja kujaliwa kunyanyua kwapa pale ambapo watashinda ligi kuu soka Tanzania bara, hatakuwa na bahati hiyo katika maisha yake ya soka tu kama endapo ataendelea kuitumikia Simba Sports Club. Uhalisia ukoje juu ya haya na maneno haya au jeuri hii ya maneno ya Ali Kamwe yanatokana na nini? Pengine ni kutokana na udhaifu waliokuwa nao Simba Sports Club na ubora waliokuwa nao Young Africans, no doubt. Kwa sasa Yanga ni moja kati ya timu ambazo zinapiga mpira mwingi, performance yao ni ya juu, wanaonyesha hilo katika mechi zile ambazo wamekuwa wakizicheza na watu wengi wanaangalia, wanatazama mchezo wa mpira wa miguu. Ni mchezo wa wazi kimsingi. Tunaona kwenye mechi ambayo imepigwa juzi dhidi ya Namungo Football Club pale Wangwa, matokeo yalikuwa ni 3-1, Young Africans ikichakaza vema the Sounds and Killers, lakini katika mchezo huo wachezaji sita nyota ambao ni first 11 ya klabu ya Yanga hawakuanza, lakini unaona matokeo jinsi ambavyo yalikuwa ni matokeo mazuri. Mchezo wa mpira yani ni of course it was a nice football, ilionekana pale mpira kwenye pitch ulikuwa unatembea ipasavyo. Na kwa upande wa Simba nini hasa ambacho kimewakuta? Unaweza ukafika mbali zaidi ukashtushwa na ukashangazwa, hali ikoje kwa upande wa Simba na nini hasa ambacho pengine Simba wapi hasa ambapo Simba wanakosea, unaweza kustajabisha na pia usifahamu mambo ya kiundani zaidi kuhusiana na klabu ya Simba, lakini kimsingi ni kujuze tu kwamba huu ni wakati wa mpito, na ikumbukwe hata Young Africans msimu kadhaa iliyopita ilipitia pia katika wakati kama ambao Simba hivi sasa wanapitia, na of course it's a time situation, very time situation, I mean it's a timeless situation, na itafika wakati Simba Sports Club pia inaweza kurudi katika ubora wao. Hivyo basi Ali Shabani Kamwe asimalize maneno wala asifikie hatua ya kuzungumza katika hali ya kukejeli kiasi hicho, kwa sababu yeye.